Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akuwe hapo.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni aibu kwa William Samoei Ruto kuona vile ambavyo mambo yanatendeka kinyume na matarajio yake. Baada ya kutengeneza serikali ya muungano akiwa na ODM ama na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, alitarajia ya kwamba sasa mambo yatakuwa rahisi kwa upande wake na atakubalika na viongozi wa ODM. Lakini bado watazamaji wangu, viongozi hasa wabunge wanaonekana hawataki kujihusisha na William Samoei Ruto, na muungano wao ilikuwa tu ni William Samoei Ruto atimize yale mambo ambayo yalikuwa katika ile agreement. Na hayo mambo watazamaji wangu, ndio hawa viongozi wa ODM wanataka tu William Samoei Ruto aweze kuyatimiza, bali ile agreement hakuna mahali popote ambapo imeandikwa ni lazima hawa wabunge waandamane na William Samoei Ruto ama wajihusishe na William Samoei Ruto mahali popote ambapo anaenda. Kuanzia Jumatatu mpaka hapo jana Friday, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa na ziara zake kule jijini Nairobi, ziara za maendeleo pamoja na siasa. Lakini wabunge kutoka kwenye upande wa ODM walikuwa ni wachache sana. Na pia seneta kutoka kule jijini Nairobi, Mheshimiwa Edwin Sifuna hakutokea kabisa kwenye hizi mikutano za William Samoei Ruto. Na akizungumza siku ya leo, seneta wa jijini Nairobi Edwin Sifuna amesema ya kwamba yeye hatolazimishwa kufanya kazi na William Samoei Ruto, bali William Samoei Ruto anastahili kutimiza yale mambo ambayo walikubaliana kimya kimya bila ya wao kujihusisha na yeye. Mambo kama ya abductions, mambo kama ya extrajudicial killings, kuteremsha gharama ya maisha, kusimamisha haya mambo ya SHA ambayo hayafanyi kazi. Hayo ndiyo mambo ambayo chama cha ODM walifanya agreement na William Samoei Ruto aweze kuyakamilisha, lakini sio eti waliungana ni lazima wakuwe wanaandamana popote mahali popote William Samoei Ruto anaenda kufanya mikutano zake za kisiasa. Hebu msikize vile ambavyo Edwin Sifuna amezungumza siku ya leo akiwa kule Machakos ambako alikuwa ameandamana na Raila Amolo Odinga. Lakini kwanza watazamaji, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akuwe hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo, kwa sababu huo mkataba hauzungumzii hayo maneno, na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndo kazi yangu tu, hakuna kazi ingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana.
Kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tunajenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani Ilikuwa ukisema tu ngwe ndani, ngwe ndani, kati ile ambayo simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi. Wakati ile ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, unashikwa tu na mtu anaenda kuweka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka wewe jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama. Siku hizi hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi huwezi kuweka wewe zaidi ya masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi. Imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya. Na tulikuja mahali papo sisi tuko hapo. Sasa tulipolazimisha hao kukubali tuwe na mfumo wa siasa yenye vyama vingi, haikuwa rahisi. Tukawa na uchaguzi mwaka 92, mliona matokeo yake. Alafu kukaja ile ya 97, mliona matokeo yake. Hiyo 97, mimi na hakika kama hawange ongeza siku ambayo waliongeza kwa sababu ya mvua, tulisema na mvua, Kibaki alikuwa ameshinda. Kibaki ndiye alishinda hiyo uchaguzi. Uchaguzi ambaye imekuwa inaitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK amwambie nyinyi. SK amwambie nyinyi. Kama mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mimi najua mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Sisi tu funguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time.
Naam, watazamaji, hata Raila Amolo Odinga mwenyewe msimamo wake ni ule ule wa kuendelea kutetea wananchi, kuendelea kutetea wananchi wasiendelee kunyanyaswa na serikali ya Kenya Kwanza, kutetea wananchi wasipitie dhuluma chini ya maofisa wa usalama wakati wananchi wanajaribu kuandamana. Mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa kuwapiga waandamanaji, wanawatupia vitoa machozi, wengine wanapigwa risasi na wengine hata wanauliwa. Na pia vile vile Raila Amolo Odinga amekuja kukashifu ili jambo la SHA. Ingawaje kwa upande mwingine William Samoei Ruto anasisitiza kwamba SHA inafanya kazi na wananchi waendelee kujisajili, lakini Raila Amolo Odinga na ODM kwa jumla imekuwa ikipinga SHA. Mambo ya extrajudicial killings pia vile vile Raila Amolo Odinga anataka wale watu ambao walipoteza maisha wakati wa maandamano waweze kufanyiwa fidia ama wafanyiwe compensation, familia zao ziweze kupata kitu, kwa sababu serikali ndio ilihusika kwa kufanya mauaji kwa vijana wa Gen Z ambao waliandamana mwaka uliopita, hasa pale mwezi wa 6 kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Kwa hivyo watazamaji wangu, bado mambo yatakuwa ni magumu sana kwa William Samoei Ruto na hii ndoa yake ya kisiasa na Raila Amolo Odinga.
huenda ikavunjika endapo hatotimiza yale mambo ambayo walikubaliana katika ile agreement ambayo walisign kabla hawajatengeneza serikali ya muungano. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Na kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.